Nje ya university. Tena siku hizi kuna hizi computer, hizi information iko nyingi sana yani, na namna ya kupata information is very free. Ile kitu utakosa labda ni certification. Utakosa ni but tuulize, certification is an asset kwa dunia ambayo makaratasi kama hizo za kuonyesha uko na skill fulani zina work. But tukipiga hii nchi yetu ambayo tuko ndani sasa, watu wengi makaratasi yao na maisha yao haziendani. Unaona, majority, na sijui kama hiyo trend inaweza ikabadilika by having more people getting more papers. Unaona, so hatusemi watu wasisome, tunasema watu wakisoma wasome kitu ambayo tunafaidi umma.
Inafaidi umma.
So ndio nimesema yeah, we as Muslims need to be competitive, but in what exactly is that skill which we as Muslims need, ambayo tukifacilitate these people wakienda wakikuja nayo itatusaidia as a Muslim to compete with who, in what area, how will it give back to our community, tuko nyuma katika sehemu gani ambayo tunahitajia hizi skills, unaelewa? So ni kitu lazima ikaliwe, iangaliwe nini, si dharura, si kitu tu inakuwa hivi hivi. Unajua kabla ukule nguruwe lazima upige hesabu mingi sana, Sheikh.
Na wacha tuangalie maswali upande wa Muhammad, labda
Sawa, Allah.
Naam, swali ya kwanza.
yale ambayo uko nayo tayari.
Ko tayari. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Iqra, naomba niulize swali kwa hiyo deni, mbona inalipwa kwa riba? Asante. Ni Yusuf kutoka Nairobi.
Okay, deni tu kwa ujumla, deni kwa ujumla, tuseme katika majukumu ya yule mwenye kupeana deni ni asivuke mpaka, na katika kuvuka mpaka ni kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Deni ipi? Unajua sasa. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala kabla alipozungumza katika Qur'ani hiyo aya ya deni kuanzia 270, Bakara kuanzia 279 ikishuka mpaka 282 hapo. Sawa. Kwanza aliongea sana mambo ya sadaka, watu watoe sadaka, watu watoe sadaka. Baadaye akaongea mambo ya riba, watu wasile riba, watu wasile riba. Alafu ndio mwisho akasema mkitaka kufanya deni sasa ifanyeni hivi. Unaona, yani hizo aya zimejipanga hivyo. Part 1 bana, kama mnasaidiana saidianeni bana. Wacheni kuchukua hiyo kama opportunity kwamba huyu jamaa ana shida acha nimkomoe. Saidianeni, hiyo ndio original. Ya pili akasema msichukue riba. Yaani kama wakati kama hutaki kupeana sadaka basi peana na urejeshewe, lakini usichukue nini? Riba. Kwa hivyo hiyo ndio aya ya riba ikaja hapo. Aidha peana sadaka, na kama hutaki kumwachia akikurudishia usichukue nini? Hiyo ya ziada. Kwa hivyo riba imekatazwa, na riba imekatazwa kwa mlango huu kwamba asili ya deni ni kusaidiana na riba ni kuexploit huyo mtu mwingine. Usiseme oh, mimi sijui kuna time value of money nini, si ujifanyie wewe, unangoja mtu ana shida zake ndio unakuja kumexploit. Naelewa?
Na ndo maana labda kidogo pia utuweke wazi kidogo, huwa kuna hii kauli ambayo huwa tunasema qardh hasan. Kwa kuelewa kwepesi, yani wazungu watasema benevolent loan ama inaitwaje jina lingine, majina kadhaa, benevolent ama free loan ama yani katika kuelewa kwake ndo hii inakusudiwa kama ni kukopeshana, iwe ni katika mlango wa kusaidiana ama hii.
Ndio hivyo kabisa kabisa. Yaani ukipeana peana kwa wema, yani wewe mpe tu ili yeye afaidike, umpe ili yeye afaidike. Maadamu wewe una extra surplus hutumii kwa sasa, mwachie yeye atumie, afaidike yeye, ajikuze kidogo, ama atoke katika shida ambayo ako ndani yake. Yaani atoke katika shida kama ni anajichukulia mwenyewe, ama ajikuze kama anachukua ile deni ya biashara. Unaelewa? Kivyovyote, ima ajitoe katika shida au ajikuze kimaisha. Sasa wewe kazi yako ni kumsaidia katika hilo na ile extra ambayo wewe uko nayo, kwa sababu
Na qardh hasan ya kurejeshwa ama ukikopa ndo
maadamu inaitwa deni, kama hairejeshi hiyo ni sadaka. Enda umpe sadaka.
na ndo maana hiyo kauli utatiza kidogo.
Ima mpe mtu sadaka, yani chukua.
Yani kidogo ustadh, maneno mawili, kuna qardh na kuna hii Swahili wanasemaje? Tegemezi, ili jina tegemezi na Hasan, yani ama mkopo mzuri.
Oh, hiyo, okay.
Hebu ipambanue kidogo haya maneno mawili.
Hiyo
Kwa sababu kuna wale ambao wanaelewa kama ndio hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo hii si ya kurudishwa yani.
hapana.
Naam.
Ikiitwa qard inafaa irejeshwe.
Naam.
Yaani qard ukipeana itarejeshwa. Yani hiyo ndio maana ya neno qardun kwa Kiarabu, yani nimekupa iktarada, yani amechukua ili arejeshe. Kwa hivyo kama ingekuwa ni kupeana bila kurejesha, hiyo ina majina mengine. Kuna jina kama sadaka, kuna hiba. Yani hiba ni ile zawadi. Kama ingekuwa nakupa zawadi, angesema qard hasan, angesema hiba, hii ni zawadi nakupa. Ama kama nakupatia ili apate thawabu, angesema hii ni sadaka. Umeelewa?
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni tofauti. Qard, ukisikia tu neno qard, bora ni irejeshwe bila ziada, tena kwa wakati ambao mlikubaliana.
Yaani irejeshwe lakini bila ziada. Na chukua swali nyingine upande huu.
Ziko ready kweli. Anasema je, msamaha. Simu hiyo.
Na mchukua simu hiyo.
Kwa simu. Assalamu alaikum IQRA FM.
Halo.
Naam. Assalamu alaikum.
Halo.
Alo, tunakusikia. Tunakusikia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Ni Hassan.
Naam, Hassan.
Nilikuwa nauliza hivi.
Naam.
Kwa mfano mna chama yenu, chama mkiongeza chama tu ile kama vile merry go round. Alafu sasa mkakaa chini mkatunga sheria mkasema kama mtu atakopa deni, deadline siku fulani, kisha siku itabidi apigwe fine. Sasa mkakubaliana, kwa sababu kuna watu ile deni mpaka hawaonekani, mpaka mtu apewe kazi ya kutafutana au kutafuta wale
Naam. Naam.
akiwaambia ile rudisheni zile pesa. Sasa kwa sababu hiyo mkaleta fine pale, na hiyo pesa hiyo fine ikipigwa, hata wewe ambao ulipigwa fine itakufaidi katika chama, itarudi kwa chama, itakufaidi pia wewe. Sasa hiyo inakuwaje sasa hiyo?
Naam, Sheikh. Tajibu.
Umenielewa?
Naam, nakuelewa. Shukran.
Ah, sawa.
Naam.
Naam, fines na penalties. Na pia hapo hapo tu katika chama wanakuwa na pia na sharti fulani wakati wa mkutano labda ni saa 8. Ukiingia baada ya nusu saa ama ukiingia tu kwa kuchelewa hata kama kwa dakika moja, wapigwa pia fine, tuseme shilingi 50. Hayo maswali vipi? Masala kama hayo.
Okay, so kuna fines na penalty kwa Waarabu, kwa sheria yani huwa inaitwa ashartu aljazai. Ashartu aljazai yani ni sharti ambayo inashikamana na kitu fulani ambayo imefanyika ama haikufanyika, kama default hivi. Sheria zinawekwa na mwenye kuvunja sheria anaambiwa alipe, mwenye kuvunja masharti analipa. Sasa hapa unajua kuna, tutasema kuna constraint fulani. Kama ni biashara, sawa, ni biashara ambao mtu anakusudia kufaidika. Tunajua lazima tuweke njia ni mbili. Kama kuna biashara ambayo mtu anakusudia kufaidika, alafu mtu akavunja sharti katika hiyo biashara, huyu ambaye alitarajia kufaidika akawa hali ni mbili, aidha ameingia katika madhara ama alikuwa katika hatari ya kuingia kwa madhara. Sawa? Nimekuambia hivi delivery inafaa ifanywe saa 2. Sawa? Delivery imekuja saa ngapi? Saa 3. So kumaanisha ile baina ya saa 2 na saa 3 ima madhara imetokea ama kulikuwa kuna hatari ya madhara kufanya nini? Kutokea. Kwa hivyo vitu kama hivi ambao ni biashara ya kuingiza na faida, hapo kwa ujumla inakubalika yule ambaye anavunja masharti atozwe kwa kuvunja masharti ya ile deal. Inaweza ikaharamishwa kwa kuangalia nini, lakini kwa ujumla hapo mtu atatozwa. Sawa. Lakini tukikuja kwa mambo ya loan, hii deni ni mlango mwingine, mlango wa kusaidiana.
Merry-go-round yenyewe inafaa kuwa haramu.